Elfu na kwa utukufu wa jina lako, na kukaribisha Roho Mtakatifu tamalaki kwenye ibada hii, na sifa na utukufu na heshima zikurudie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mtu sema amen. Sema amen. Kama uko hai hujafa, sema amen. Naomba ukae sasa kwa jina la Yesu. Naomba ukae, tafuta mahali pazuri, kalamu, kitabu, maana leo nafundisha sana kwa jina la Yesu. Today I want to talk about the fivefold ministry.
Leo nataka kuzungumza kuhusu vipawa vitano vya huduma.
Najua, I know many times we are always asking, how did these things operate?
Wakati mwingi tunajiuliza mambo haya yanafanya kazi namna gani?
Because we see many people saying, oh, prophet fulani, teacher so and so, and like that, apostle so and so. But we are not very sure who is this apostle and what makes him an apostle, who is a prophet, what makes him a prophet, who is a pastor, what makes him a pastor.
Wakati mwingi tunasikia watu wanajiita ya kwamba ni manabii, wengine ni wainjilisti, wengine ni waalimu, lakini hatujaelewa haswa ni nini kinamfanya awe yeye ni nabii, ni mwinjilisti ama ni mwalimu.
But there are many things that Paul talked when he talked about the fivefold ministry.
Kuna mambo mengi Paulo alizungumzia alipoongea kuhusu vipawa vitano vya huduma.
And from the few questions that I have prepared, you'll be able to know why the fivefold ministry is important in the body of Christ.
Kutokana na maswali matano ambayo nimeandaa, utaweza kuelewa ni kwa nini vipawa hivi ni vya muhimu katika huduma.
If we look at the book of Ephesians chapter 4,
Tukiangalia katika kitabu cha Waefeso 4,
I want to read from verse 1 to 16.
nataka kusoma kutoka mstari wa kwanza mpaka wa 16
Yeah, so that we can understand it more.
ndiposa tuelewe zaidi.
The Bible says,
Neno linasema,
I, therefore, the prisoner of the Lord, beseech you that you walk worthy of the vocation wherewith you are called. I think you read in Kiswahili.
nitasoma katika jina la Yesu. Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Basi neno hilo alipaa, maana yake nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi? Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji, na wengine waalimu, kwa kusudi la kukamilisha watakatifu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengeke, hata na sisi sote tutakapo ufikia umoja wa imani na kufahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu kwa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga
Kuwa kamili.
Tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. 16. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, huukuza mwili upate kujijenga mwenyewe katika upendo.
Amen.
Amen.
When we read these scriptures,
Wakati tunasoma hili andiko,
you ask yourself, where did these gifts come from?
unajiuliza hizi vipawa zilitoka wapi?
But when you check in the book, the same book of Ephesians chapter 4 verse 9,
Lakini ukiangalia kitabu hicho hicho 6 mstari wa 9,
the Bible says, now that he ascended,
naye huyo aliyeshuka
what is it but that he also descended first into the lower parts of the earth?
ni nini isipokuwa alishuka mpaka sehemu za chini sana za nchi.
So this tells us that there is one who ascended.
Neno linasema ya kwamba kuna mmoja aliyeshuka,
And he that ascended is the same one that went down to the lower parts of the earth.
na huyo aliyeshuka ni yeye alishuka chini sana ya nchi, na jina lake ni Yesu.
And his name is Jesus. So today as I talk to you, I want to talk to you about Jesus Christ,
Wakati ninaponena nawe, nataka kunena kuhusu Yesu Kristo
the one who started the fivefold ministry.
aliyeanza vipawa vitano vya Roho.
But you ask me, how did he start them and we don't see them today?
Lakini unajiuliza alianza aje na hatumuoni leo?
How is it that today in the churches they are not operating?
Na kwa nini leo hazifanyi kazi?
Where did these gifts come from?
Hizi vipawa zilitoka wapi?
We now know that Jesus gave the gifts.
Nao sasa tunajua ya kwamba Yesu alizipeana.
He is the initiator of the fivefold ministry.
Ndiye aliyeanzisha vipawa vitano vya Roho.
Why were these gifts given?
Ni wakati gani alipopeana hizi vipawa?
I want you to be very keen with my questions.
Nataka umakinike sana na maswali haya.
Why were these gifts given?
Ni wakati gani vipawa hivi vilipeanwa?
If you check the same book of Ephesians chapter 4
Ukiangalia andiko hilo hilo 4 na mstari wa 12,
and verse 12, the Bible says, for the perfecting of the saints.
kwa kusudi la kukamilishwa wa watakatifu,
For the perfecting of the saints.
kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu,
For the work of the ministry.
hata kazi ya huduma,
For the edifying of the body of Christ.
hata mwili wa Kristo ujengwe.
In other words, if there is no fivefold ministry,
Kwa maneno mengine, sisi kama hakungekuwa na vipawa vitano vya Roho Mtakatifu,
the work of God cannot be complete.
kazi ya Mungu haiwezi kukamilishwa.
The believers will not be edified.
Wale watakatifu hawangeweza kujengwa.
The body of Christ will be lacking something.
Mwili wa Kristo ungekosa kitu.
Which are these fivefold ministry?
Ni zipi hizi vipawa vitano vya Roho Mtakatifu?
If you check the same Bible in the book of Ephesians chapter 4 verse 11.
Ukiangalia andiko hilo hilo ile mstari wa 9, mstari wa 11, neno linasema,
Verse 11. The Bible says, and he gave some
naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa nabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu.
apostles, and some prophets, and some evangelists, and some pastors and teachers. So all these ministries are very important in order for the body of Christ to be built.
Vipawa hivi vyote ni vya muhimu ili kujenga mwili wa Kristo.
If you only have pastors in the church, there are areas that will be missing in the church.
Kama tungekuwa na wachungaji katika kanisa, kuna mambo hayangekuwepo katika mwili wa Kristo.
If all are prophets, you can guess what will happen, because everybody will just be prophesying.
Wote wangekuwa manabii, unaweza kuanza ni nini kingetendeka, kwa sababu wote wangekuwa manabii.
So in other words, people will not be taught the word of God.
Kwa njia nyingine ni ya kwamba watu hawangefundishwa neno la Mungu,
If all become teachers of the word, things will really be boring.
kwa sababu tungekosa walimu, mambo yangekuwa tu yanafanya tukose hamu.
If all are evangelists, you can be sure it will be a day of repentance every day.
Na Tungekosa, yani wote wangekuwa tu walimu, tungekuwa tumekosa yani, na wote wangekuwa wainjilisti,
And all are evangelists. It will be a day of repenting. Every time when we meet, you'll be told, repent because Jesus is coming soon. Repent for your sins. Repent because Jesus is coming soon.
tungekuwa tunaambiwa tu tutubu, tutubu, tutubu kwa sababu Yesu anakuja hivi karibuni.
Why? Because that is the work of an evangelist.
Kwa nini? Kwa sababu hiyo ndio kazi ya wainjilisti.
So all these things, Jesus brought them so that he can edify his body.
Mambo haya yote Yesu aliyaleta ili ajenge mwili wake.
I'm so amazed by this passage that without this fivefold ministry, the church cannot be complete.
Ninastaajabishwa sana na hizi vipawa vitano, kwa sababu kama havingekuwapo kanisa halingejengeka.
Let me tell you, if all are maybe pastors, people will run away from the church.
Wacha nikwambie, wote wangekuwa wachungaji, watu wengine wangetoroka kanisani.
Why? Because life will be boring on some side.
Kwa sababu gani? Watu wangekuwa yani wanaboeka kanisani.
Because a pastor is just a father like.
Kwa sababu pastor ni kama baba hivi, ni baba hivi.
He's just concerned about, oh, how was your weekend? How are you? Any problem? Can I pray for you?
Ni kwa sababu yeye ni wa kuangalia tu ya kwamba umekuaje wiki nzima, umeendeleaje, wacha nikuombee.
But why we are like that is so that the body of Christ can be complete.
Lakini kwa nini tuko hivyo? Ndiposa mwili wa Kristo ukamilishwe.
Now, what are these gifts for?
Ni kwa nini hizi vipawa ni vya nini?
Or what is the importance of these gifts or ministry?
Ama ni za umuhimu gani hizi vipawa?
Ephesians chapter 4, verse 13.
Waefeso 4:13
The Bible says,
neno linasema,
till we all come in the unity of the faith.
hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa amani.
Till we all come to the unity of faith
Hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa amani
and of the knowledge of the Son of God,
na ufahamu na kumfahamu sana mwana wa Mungu,
and to a perfect man,
hata kuwa mtu mkamilifu,
and to the measure of the stature of the fullness of Christ.
hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu Kristo,
If you check the following verse, verse 14 says, that we henceforth be no more children, tossed to and fro, and carried about by every wind of doctrine, by the sleight of men, and cunning craftiness, whereby they lie in wait to deceive.
ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja tukisifuata njia za udanganyifu.
So we can see that if we don't have the fivefold ministry,
Tunaona ya kwamba kama hatuna vipawa vitano vya huduma,
we can't come to the unity of faith that Christ intended us to have.
hatuwezi kuwa na imani moja ambaye Yesu alinia.
We also not have the knowledge of the Son of God.
Hatungekuwa pia na ufahamu wa mwana wa Mungu.
If we have only one ministry, we have just slight knowledge of the Son of God.
Na tukiwa tu na huduma moja ama kipawa kimoja, tutakuwa na ufahamu mdogo sana.
But God wants us to have the full knowledge of the Son of God.
Lakini Mungu anataka tuwe na ufahamu wote kuhusu mwana wa Mungu.
And not only the knowledge, but the manifestation of the power of God in the body of Christ.
Na sio tu ufahamu, bali kujidhihirisha kwa nguvu za Mungu za mwana wa Mungu.
That we may reach perfectness
Ndiposa tuweze kufika katika ubora,
to the measure of the stature of the fullness of Christ.
katika kiwango cha ukamilifu wa Yesu Kristo.
God does not want us to remain children
Mungu hataki tubaki kama watoto
or babes in the Lord.
ama watoto wadogo katika Yesu.
He wants us, children can always be tossed to and fro.
Watoto wanaweza kupelekwa huku na huku,
You can tell them, Jesus is there, and they'll run.
na wanaweza kuambia Yesu yuko kule, wakimbie,
They'll hear that there are miracles that are being done outside, and they will all run there.
na watasikia ya kwamba miujiza inatendeka huko, wakimbie.
They will even hear that Jesus has already come back because even people are being raised from the dead, and they'll start running there.
Watasikia ya kwamba Yesu amekuja kwa sababu watu wanafufuliwa, na watakimbia kule.
But when we have the fivefold ministry, is so that we may reach perfectness and no longer remain babes.
Lakini tunakapokuwa na vipawa vitano, ndiposa tufikie ubora na tusibakie watoto tu.
Well, praise be to the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
You know, when you are a child, you can easily be carried about by every wind of doctrine
Wakati wewe ni mtoto unaweza kubebwa tu na kila namna yoyote ya imani.
because you don't have the truth.
Ni kwa sababu hauna ukweli.
That's why when you see a church which has only had the evangelists,
Ndiposa ukiona kanisa liko tu na mwinjilisti,
every Sunday is a day of deliverance.
ndio maana kila Jumapili ni juma ya kukombolewa.
They don't know anything else except deliverance.
Hawatendi jambo lingine isipokuwa kukombolewa.
Why? Because it's a church of evangelists.
Ni kwa nini? Kwa sababu ni kanisa la wainjilisti.
They are always crying to the Lord to repenting for their sins.
Wanalia tu wakitubu dhambi kwa Bwana.
If it's a church of prophets,
Kama ni kanisa la manabii,
it will be a church of prophesying.
litakuwa kanisa la kupata unabii,
And you hear everybody is just waiting for prophecy.
na kila mtu atakuwa na ngoja unabii.
Why? Because that is what is flowing in the church.
Kwa nini? Kwa sababu hicho ndicho kinakuza lile kanisa.
And if you tell them that no, you can go to the church and believe God, that the word of God will minister prophecy to your life, they will not believe you.
Na ukiwaambia ya kwamba unaweza kwenda kanisani na neno la Mungu likutolea unabii, hawawezi kuamini.
Why? Because it's a church of prophets.
Kwa nini? Kwa sababu ni kanisa la kinabii.
But we need the fivefold ministry in the body of Christ for the completeness of the church to be there.
Lakini tunahitaji vipawa vitano katika kanisa kwa ukamilisho wa kanisa ambalo linahitajika.
And also the Bible is saying that so that we may not be carried about by every wind of doctrine, by the sleight of men,
Na neno linasema ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu,
and the cunning craftiness whereby they lie in wait to deceive.
kwa ujanja tukizifuata njia za udanganyifu.
In other words, there are men who are only waiting to deceive the people.
Kwa njia nyingine, kuna watu tu wanangoja kuwadanganya.
I'm so surprised the other day I was watching some small video.
Nimestajabishwa sana. Siku nyingine nilikuwa naangalia video,
And I saw a whole congregation of believers.
nimeona watu wakiwa wamekaa waumini,
And the preacher was preaching and telling them that you people, you are the sheep of Jesus.
na anawahubiria akiwaambia ya kwamba nyinyi ni kondoo wa Mungu,
And so because you are sheep, you're supposed to eat grass.
na kwa sababu nyinyi ni kondoo mnastahili kula nyasi.
And he performed some magic and made all of them start crawling like sheep.
Na akafanya mambo, akafanya wale watu waanze kuenda na magoti kama kondoo.
And there was a small door behind the pulpit.
Na kulikuwa na kamlango kadogo karibu na madhabahu,
And they all went there and started eating grass.
na wote wakaenda wakaanza kula nyasi.
And my question was, what is the problem?
Na swali langu lilikuwa ni shida gani?
Later on, the Holy Spirit started ministering to me
Na baadaye Roho Mtakatifu akaanza kunihudumia.
that what is lacking is that there is no teacher of the word to teach them the full doctrine of the word of God.
Kinachokosekana ni kuwa walimu hawapo wa kuwafundisha neno sahihi la Mungu.
So even if they are told, no, you are supposed to go and eat grass, they go and eat.
Ndiyo maana ukiambiwa tu uende ule nyasi, unaenda unakula.
I remember when we were in college,
Nakumbuka tulipokuwa katika chuo,
there's one young man that we like very much. He's today having a church.
kuna huyu jamaa mmoja ambaye tulimpenda sana,
And he came with a doctrine
na akaja na imani fulani,
and told us that, no, from today I'm a prophet.
na akasema, kutoka leo mimi ni nabii.
I like prophets, but I like prophets who have the word of God.
Ninapenda manabii, lakini napenda manabii walio na neno la Mungu.
I don't like prophets who have been made by people.
Sitaki manabii waliotengenezwa na watu.
So he came with a doctrine that all women, if you want to hear God speak to you, you must cover your head.
Na akasema ya kwamba wanawake wote, kama unataka kumsikia Mungu lazima ufunike kichwa chako.
So if you don't cover your head with a scarf, God will not hear you.
Usipofunika kichwa chako Mungu atasikia.
And it was so chaotic.
Na ilikuwa na vurugu sana.
I was so confused because I was young in faith.
Nilichanganyikiwa sana kwa sababu nilikuwa mchanga katika imani.
So I went to one brother and asked him,
Nilienda kwa ndugu mmoja nikamuuliza,
if at all I pray without a scarf, does it mean God will never hear me?
nikiomba bila kufunika kichwa ni kumaanisha Mungu atasikia?
That young brother helped me.
Huyo ndugu mdogo akanisaidia.
Later on, that man who was calling himself prophet came to my house.
Baadaye huyo alikuwa anajiita nabii akaja kwa nyumba yangu
And he started prophesying.
na akaanza kutoa unabii
But the prophecies that he was prophesying was that if you don't live according to the man of God's word, then you will not receive anything from God.
ya kwamba kama hautakaa kama vile neno la mtumishi wa Mungu hautabarikiwa.
And he continued to self-proclaim himself a prophet.
Na akaendelea kujiinua kuhusu mambo haya.
But as immediately when he finished his prayers, I did not say amen.
Na baadaye alipomaliza maombi sikusema amini.
So he asked me what has happened.
Na akaniuliza kwani kimetendeka nini?
I told him I don't believe in your prayers.
Akamwambia sijaamini kwa maombi yako.
And from that day he left, he never came back to my house again.
Na kutoka siku ile hakuja kwa nyumba yangu tena.
We came to meet later in prayer meetings
Na tukaja tukakutana tena katika maombi, mahali alipo anakuwa anaongoza maombi.
where I was leading prayers. But respect came because I knew some bit of the truth of the Word of God.
Na hii nilifanyia kwa sababu nilijua ukweli fulani wa neno la Mungu.
So if you don't have the Word of God in you, you'll always be tossed like a young child.
Kama hauna neno la Mungu ndani yako utapelekwa huku na kule kama mtoto.
And that is why you can see we have so many problems in the churches today.
Ndio sababu unaona kuna mashida mengi katika kanisa leo.
You can see there are people who go to churches just because of miracles.
Kuna watu wanaenda kwa makanisa kwa sababu ya miujiza.
There are people who only go because of prophecy.
Kuna wengine wanaenda kwa sababu ya unabii.
I like these things.
Ninapenda hizi vitu,
But true prophecy should be measured with the word of God.
lakini unabii wa kweli hupimwa kwa neno la Mungu.
True prophecy should be measured by the word of God.
Unabii wa kweli hupimwa kwa neno la Mungu.
If prophecy is not measured by the word of God, no matter how good it is, no matter how straight it seems to be, do not believe it.
Kama unabii haujapimwa kwa neno la Mungu, hata una ukweli kiasi gani usiamini.
I have a friend of mine who came one day to the church.
Nina rafiki mmoja aliyekuja kanisani siku moja.
That time he was just a youth, a born-again youth.
Pardon. Amen.
So when we went there, one man from outside the country came.
Wakati tulienda pale, mtu mmoja kutoka nje akaja.
But he was saying he's a prophet.
Alikuwa anasema mimi nabii.
He laid his hands on that young man
Akaweka mkono juu ya huyo kijana.
and told him, this year before it ends,
Akamwambia mwaka huu kabla uishe,
count 6 months from today,
hesabu miezi 6 kutoka leo, utakuwa na gari.
you will be having a pickup. And the young man was so happy, he fell on his knees and started thanking God.
Na kijana akafurahia sana, akaanguka miguuni pake akaanza kushukuru Mungu.
Later on, we went away.
Lakini baadaye tukaenda.
Up to today, more than 10, 15 years, the pickup has not yet been given.
Hata wa leo miaka kama 15 imepita hajapata gari.
So I asked him, I managed to come across him.
Wakati mwingine tukapatana na yeye.
And I asked him, what is the problem? How comes, do you remember the year, this year you were prophesied that you get a pickup? What happened?
Akamuuliza, jamani, kwa nini inafanyikaje? Unakumbuka mwaka fulani ulitabiriwa kuwa na gari, ilifanyikaje?
He told me, you know, I've never thought of having a car.
Akasema hapana, hata sijawahi fikiria kuwa na gari.
For your information, I've never even bothered going to Bible school, to driving school.
Kwa taarifa yako, sijawahi enda hata shule ya kujifundisha kuendesha gari.
So the prophecy that he said was very new to me.
Kwa hivyo unabii uliotolewa ulikuwa mgeni sana kwangu.
That tells you it was deceived.
Hii inamaanisha kwamba ni udanganyifu.
It is a deception of the enemy.
Hii ulikuwa ni udanganyifu wa yule adui.
We have many, many people calling themselves servants of God who are deceiving people because those who are being taught, they no longer have the word of God.
Kuna watu wengi sana ambao wanawadanganya watu ni kwa sababu wanaodanganywa hawana neno la Mungu.
Try to imagine today, maybe you are 30 years.
Hebu fikiria leo, pengine uko na miaka 30.
Up to today, you have never thought of becoming a doctor.
Hata mpaka leo hujawahi fikiria kuwa daktari.
But a person will come and lay hands on you and say, the year, 2 years from today, I see a doctor in you.
Na mtu akuwekee mikono aseme miaka 2 inayokuja utakuwa daktari.
Is it possible?
Inawezekana.
Is it possible?
Inawezekana.
God will only give to you He has already spoken to you.
Mungu atakupa kile ambacho amekunenea wewe.
God does not speak new things to people.
Mungu haneni vitu vigeni kwa watu.
Before he speaks to you, Robinson, he has already spoken to you in private.
Kabla aongee na wewe Robinson, atakuwa ameongea na wewe private.
By the time the servant of God is laying hands on you, you already know what God has spoken to you.
Wakati mtumishi wa Mungu anaweka mikono juu yako, utakuwa unajua ni nini Mungu aliona,
It will just be a confirmation of what is already in your spirit.
na itakuwa ni thibitisho ya kile ulicho nacho moyoni mwako.
Praise be to the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
Majeshi, majeshi.
Majeshi, majeshi.
So these gifts are meant to edify the body of Christ.
Hii vipawa ni za kujenga mwili wa Kristo.
Let me tell you, you can't achieve the fullness of Christ as an individual.
Nataka nikwambie, huwezi ukafikia ukamilisho wa Mungu kama hauna hivi vipawa.
You need each other.
Unavihitaji.
If you're able to do that, you become Christ yourself.
Ukiweza kufanya hivi, utakuwa Kristo wewe mwenyewe, kwa sababu Yesu
Because Jesus is the only one who was able to accomplish these things.
ndiye tu wa pekee aliweza kukamilisha haya mambo.
All these fivefold ministries were in him.
Hivi vipawa vitano vilikuwa ndani yake.
How do we know that?
Tunajuaje?
You know, God intended design is that we all reach the fullness of Christ.
Mpango wa Mungu ni kwamba tufikie ukamilisho wa Kristo.
We all, not individual.
Sisi wote, sio kitu mtu kwa mtu.
We all reach the fullness of Christ.
Sisi sote tufikie ukamilisho wa Kristo.
Not one person to reach the fullness of Christ.
Sio mtu mmoja afikie ukamilisho wa Kristo.
Not Pastor Lydia to reach the fullness of Christ alone.
Sio mchungaji Lidi afikie ukamilisho wa Kristo.
But that the body of Christ may reach the fullness of Christ as a whole.
Lakini mwili wa Kristo ufikie ukamilisho wa Kristo.
That is what will make Jesus come back for his bride.
Hiyo ndio sababu itafanya Kristo akujie bi harusi.
Rapture cannot come until we reach the fullness of Jesus.
Kurudi kwa Yesu huwezi ukafikia kama hatujafikia ukamilisho wa Yesu.
Because if he come back, who will be taken away?
Kama hatujafikia ule ukamilisho, nani atachukuliwa?
Who will be left?
Ni nani atawachwa?
Because Jesus wants to take his full bride home.
Ni kwa sababu anataka kuchukua bi harusi wake nyumbani.
Tell the one next to you that I need you.
Mwambie mwenzako ninakuhitaji.
Turn to the other one, mwambie, I need you.
Mwambie nakuhitaji. Halo.
I can see others are just quiet. Turn to the next one next to you, tell him, I can't do without you.
Mwambie mwingine ya kwamba siwezi kufanya bila wewe.
In other words, the fivefold ministry
Kwa maneno mengine, vipawa vitano ni vyetu sisi wote,
is for all of us, so that we can accomplish the purposes of God in our generation.
ndiposa tukamilishe sababu ya Mungu ama kusudi la Mungu katika kizazi chetu.
We saw that there are apostles,
Tumeona kuna mitume na manabii, wainjilisti, walimu na wachungaji.
prophets, evangelists, teachers, and pastors. You know, we've seen that when Jesus ascended to heaven,
Tumeona wakati Yesu alienda mbinguni,
he gave very intentional gifts to men.
alipeana vipawa kwa kwetu sisi.
He gave very intentional gifts to men
Alipeana vipawa, alikusudia kupeana vipawa kwa wanaume
so that he can accomplish his purposes here on earth.
ndiposa aweze kukamilisha kusudi lake hapa duniani.
This statement tells me
Hii ujumbe unaniambia
that when Jesus was here, there were no evangelists.
wakati Yesu alikuwa hapa hakukuwa na wainjilisti, kwa sababu alifanya hayo mambo.
Because he used to do those things. He used to teach the word of God.
Alifundisha neno, alikuwa anawachunga watu,
He used to pastor people. He used to prophesy to people.
alikuwa anawatolea watu unabii.
So all these ministries were in him
Hizi vipawa vyote vilikuwa ndani yake
until he ascended to heaven,
mpaka alipoenda mbinguni
to his Father and to our Father.
kwa baba yake na baba yetu.
So Jesus was a great evangelist.
Yesu alikuwa uinjilisti mkuu.
How do we know this?
Tunajua aje?
If you look at the book of John chapter 7,
Tukiangalia katika kitabu cha Yohana 7, Yohana 7
John chapter 7, John chapter 7, verse 45 to 46.
na mstari wa 45 hadi 46.
I request you read in Kiswahili now.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Basi wale watumishi wakawaendea wakuu wa makuhani na Mafarisayo, nao wakawaambia, mbona hamkumleta? 46 inasema wale watumishi wakajibu, hajanena kamwe mtu yeyote kama huyu anavyonena.
Amen. You can see the Bible is very clear.
Amen.
See, then came the officers to the chief priests and the Pharisees and said to them, why have you not brought him? The officers answered, never has man spoken like this one before.
Amen.
In other words, Jesus, when it comes to speaking, he used to speak a lot.
Kwa maneno mengine, ikija ni Yesu kuhubiri, alihubiri sana.
Praise be to the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
In other words, no one ever spoke like Jesus.
Kwa maneno mengine, hakuna mwingine aliongea kama Yesu.
In other words, he was a teacher of God, of word.
Kwa maneno mengine, Yesu alikuwa mwalimu wa neno.
You see, Jesus was known as a rabbi by the other disciples.
Yesu aliitwa kwa jina Rabii na wanafunzi wake.
In other words, a teacher of the word.
Kwa maneno mengine, mwalimu wa neno.
He used to teach them the word of God.
Alikuwa anawafundisha neno la Mungu.
Jesus was amazed how many people used to listen to him.
Yesu alistaajabishwa na watu kiwango gani walimsikiliza.
And they were so amazed at his teachings too.
Na walistaajabishwa pia na mafundisho yake.
If you check the book of Matthew chapter 7,
Ukiangalia kitabu cha Mathayo 7,
Matthew chapter 7
Mathayo 7
and verse 28 to 29.
na mstari wa 28,
The Bible says, and it came to pass when Jesus had ended these sayings, that the people were astonished at his doctrine.
ikawa Yesu alipoyamaliza maneno hayo, makutano walishangaa mno kwa mafundisho yake.
Verse 29.
Kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi wao.
For he taught them as one having authority and not as one of the scribes.
Aliwafundisha kama mtu aliye na mamlaka na si kama waandishi.
In other words, Jesus was so confident of what he was teaching.
Kwa maneno mengine, Yesu alikuwa na uhakika wa kile alifundisha.
He was a teacher of word.
Alikuwa mwalimu wa neno.
People were amazed at the way he used to teach the word of God.
Walistaajabishwa na vile alifundisha.
People were amazed at the way he could expound the word of God to them.
Walistaajabishwa na vile alieleza neno la Mungu.
And this shows that Jesus was truly a teacher of the word of God.
Na hii inaonyeshana kwa hakika alikuwa mwalimu wa neno.
In other words, when he was here in the world, the ministry of teaching was manifested in him by the way he used to teach.
Kwa njia nyingine ni ya kwamba alipokuwa hapa duniani, ile huduma ya kufundisha ilidhihirishwa kwa vile alivyofundisha.
People will know you the way you behave.
Watu watakujua kwa namna unavyokaa.
What comes out of you is what shows people who you are.
Kile kinatoka ndani yako ndicho kinasema wewe ni nani.
Jesus himself was the authority.
Yesu mwenyewe alikuwa mamlaka.
He's the word of God himself.
Yeye ni neno mwenyewe.
So when he spoke, he spoke himself.
Kwa hivyo aliponena, alinena yeye mwenyewe.
He spoke with authority because he himself is authority.
Alinena kwa mamlaka kwa sababu yeye mwenyewe ni mamlaka.
That's why he says, behold, I give you authority to tread upon the serpents and over the scorpions and over all the power of the enemy, and nothing shall by any means hurt you.
Ndio maana anasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na ui wote, na hakuna chochote kitakachowadhuru.
The book of Hebrews chapter 1.
Katika kitabu cha Waibrania 1.
The book of Hebrews chapter 1 and verse 1 to 2.
Waibrania 1 mstari wa kwanza.
So we realize Jesus was a teacher of the word of God.
Sasa tunaelewa kwamba Yesu alikuwa mwalimu wa neno.
Now we want to know whether he was also a prophet.
Tunataka kujua kama pia alikuwa nabii.
Read Hebrews 1 verse 1 to 2.
Wacha tusome katika jina la Yesu. Mungu ambaye alisema zamani za baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliyeufanya ulimwengu.
Amen. You can see that God, who at sundry times and in diverse manners spoke in time past to the fathers by the prophets.
Tunaona ya kwamba Mungu ambaye alisema zamani za baba zetu aliongea na manabii kwa sehemu nyingi.
In other words, before God he used men to speak to people.
Kwa maneno mengine, alitumia watu kunena kwa watu.
He used the prophets like Isaiah.
Alitumia manabii kama Isaya.
He used the prophets like Jeremiah.
Alitumia manabii kama Yeremia.
He used prophets like Micah and many other prophets that are in the Old Testament.
Alitumia manabii kama Mika na wengine wengi katika Agano la Kale.
But now, but now, but now, the Son Jesus speaks to us.
Lakini leo, lakini sasa Mwana Yesu anaongea na sisi.
Today you may be listening to me,
Leo unaweza kuwa unanisikiza,
but Jesus is using my mouth to speak to you.
lakini Yesu anatumia kinywa changu kunena na wewe.
In other words, Jesus is a great prophet.
Kwa maneno mengine, Yesu nabii mkuu.
That's why at times he may speak things and you wonder, how comes that what I did yesterday is what I was hearing them tell me?
Ndio maana akinena na wewe, wakati mwingine unaona ya kwamba yale nilitenda jana yanajulikana leo.
There are times a message will come to you.
Kuna wakati ujumbe utakuja kwako, utaacha hata utaanza kulia.
You even shed tears. You even wonder, how comes this person is telling me all that I had ever done?
Inawezekanaje huyu mtu ananiambia yote niliyotenda?
He met with a woman in the well, the Samaritan woman in the well.
Alipata yule mwanamke katika kisima.
And the Bible says when Jesus met with this woman,
Na neno linasema alipokutana na huyu mwanamke
she spoke many things to him, to her.
aliongea maneno mengi mengi kwake.
She spoke many things to her.
Aliongea maneno mengi kwake.
She even asked her, where is your husband?
Hata akamuuliza, ako wapi bwana yako?
And the Samaritan woman said, I have no husband.
Na yule mwanamke Msamaria akasema hana mume.
And Jesus told her, you've had five.
Na Yesu akamwambia ulikuwa na watano,
And even the one you have is not yours.
na hata uliye naye siye wako.
And the Samaritan woman said,
Na yule mwanamke Msamaria akasema, unaonekana wewe ni nabii.
you seem to be a prophet. And after that she ran to the village
Na baadaye akakimbia vijijini,
and told the villagers that come and see the prophet who has told me all things.
akawaambia wanakijiji, njooni muone aliyeniambia mambo yangu yote.
Could this be Christ the Lord?
Katika Kristo Yesu,
Could this be Christ the Lord?
huyu inawezekana ni Yesu Kristo.
In other words, Jesus is a prophet.
Kwa maneno mengine, Yesu ni nabii
He is able to tell you all that you've ever done.
na anaweza kukuambia yote ambayo umefanya.
He is also able to tell you all what awaits you.
Ni anaweza kuambia yote yanayokukungojea.
That's why he told Jeremiah
Ndiyo sababu alimwambia Yeremia,
in the book of Jeremiah chapter 1,
ni katika kitabu cha Yeremia 1,
that I knew you before you were conceived in your mother's womb.
nilikujua kabla hujafanyika katika tumbo la mamako,
I ordained you to be a prophet to the nation.
nilikufanya kuwa nabii wa mataifa.
In other words, Jesus is the initiator of the prophecy ministry.
Kwa maneno mengine, Yesu ndiye mwanzilishi wa huduma ya nabii.
So when you see men prophesying,
Unapoona watu wanatoa unabii,
they are only doing what Jesus commanded them to do.
wanafanya tu yale Yesu aliwaamuru.
The only problem is that if prophecy is not mixed with the word of God, it becomes deception.
Tatizo ni kwamba unabii usipotanganywa na neno la Mungu inakuwa ni udanganyifu.
But prophets are great men of God,
Lakini manabii ni watu wakuu wa Mungu, na inahitaji uwape heshima na pia uwaombee.
and we should respect them. We should also pray for them. Praise be to the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You can also see that Jesus is the Word himself.
Unaweza kuona Yesu ni neno pia wewe mwenyewe, na wakati ananena, ananena neno lake.
And when he speaks, he speaks his word. We also want to check the book of Hebrews chapter 3.
Tunataka tuangalie Waibrania 3,
The book of Hebrews chapter 3
kitabu cha Waibrania mlango wa 3 Kuanzia mstari wa 3.
and verse 3. We have realized that Jesus is a teacher. The teaching ministry was in him. The prophecy or the prophet ministry was in him. He was also, we want to know what next he was. Hebrews chapter 3 verse 3.
Amen.
Aha, the Bible says, for this man was counted worthy of more glory than Moses, inasmuch as he who has builded the house has more honor than the house. For every house is builded by some man, but he that built all things is God. Let's read verse 3.
Kwa maana huyu amehesabiwa kuwa amestahili utukufu zaidi kuliko Musa, kama vile yeye aitengenezaye nyumba alivyo na heshima zaidi ya hiyo nyumba.
You can see this verse is very clear. It's saying, for this man was counted worthy of more glory than Moses.
Kwa maana huyu amehesabiwa kuwa astahili utukufu zaidi kuliko Musa.
Who is this man? Who is this man who has been counted to have more glory than Moses?
Huyu mtu ni nani anayehesabiwa kuwa na heshima kubwa kuliko Musa?
And the Bible is also saying, inasmuch as he who has built the house has more honor than the house.
Ni kama vile unavyosema anayejenga nyumba ana heshima kuliko nyumba yenyewe.
This verse is explaining about Jesus.
Hili neno linaelezea kuhusu Yesu.
I don't know whether you remember during the Transfiguration.
Sijui kama unakumbuka wakati wa Yesu alienda mlimani na akina Yakobo.
Because we all know Moses is a great man of God.
Tunamjua Musa kama mtu mkuu wa Mungu.
We know he prayed and there was thunderstorms.
Na tunajua aliomba na kukatokea gurumo la radi.
We know he's a man who used to hear from God and used to speak to God face to face.
Tunajua ni mtu alisikia kutoka kwa Mungu na kuonana na Mungu.
Until God testifies and says that to this one I speak to him face to face.
Mpaka Mungu anashuhudia, anasema kwa huyu ninanena naye ana kwa ana,
Not like the others that I used to speak to them through dreams and visions.
na sio kama wengine nilionena nao kwa ndoto na maono.
So Moses was a great man.
Kwa hivyo Musa alikuwa mtu mkuu,
But inasmuch as he was great,
na hata kama alikuwa mkuu,
inasmuch as he was a great prophet,
na hata kama alikuwa nabii mkuu,
the Bible says that this man was counted worthy of more glory than Moses.
na neno linasema ya kwamba huyu mtu anahesabiwa kuwa na heshima kubwa kuliko Musa.
In other words, Jesus has more glory than Moses.
Kwa maneno mengine, Yesu ana utukufu mkubwa kuliko Musa.
How do we know that? The book of Mark chapter 9.
Tunajuaje hapa? Tuende katika kitabu cha Marko
Mark chapter 9 and verse 7.
9 mstari wa 7.
Mark chapter 9 and verse 7.
Marko 9 mstari wa 7.
Before I read, I want to explain something there.
Kabla sijasoma nataka kuelezea kitu hapa.
The whole story talks about the transfiguration of Jesus.
Neno hili linazungumza kuhusu Yesu alipokuwa mlimani.
Jesus took his three disciples with him,
Yesu alienda na wanafunzi watatu pale mlimani,
John, James, and Peter.
Yohana, Yakobo na Petro.
They all went together to the mountain.
Walienda wote watatu mlimani, na wakati walipokuwa pale,
And when they were there, there was these two men who was manifested in their midst.
kuna watu hawa watatu waliodhihirishwa kwao, watu wawili waliodhihirishwa kwao.
Two men, not three, two. That is Moses and Elijah.
Huyu ni Musa na Eliya,
They appeared in a cloud.
wakaonekana katika wingu.
At the first there was a cloud that overshadowed them.
Kwa mwanzo kulikuwa na wingu lilipokuja juu yao,
And so Petro, James, and John could not see the people very well.
na hapo Petro, Yakobo na Yohana hawangeona kwa vizuri,
But there is a voice that came from that cloud.
lakini kuna sauti ilitoka kwenye wingu.
I think you read for us that.
Marko 9 and verse mstari ule wa 7.
Verse 7.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Kisha likatokea wingu likawatia uvuli, sauti ikatoka katika lile wingu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye.
Amen. You can see this, the voice from the cloud said, "This is my beloved son.
Amen. Unasikia sauti inasema ya kwamba huyu ni mwanangu nimpendaye, Msikie.
Hear him." This is my beloved Son.
Huyu ni mwana wangu ninayempenda, msikieni.
Hear him. So you can see these two people, if they came, they were great men.
Kama hawa watu wawili basi walikuja, ndio walikuwa watu wakuu,
Elijah and Moses.
Eliya na yule Musa.
It was just before Jesus was crucified.
Ni kabla Yesu hajaenda kusulubiwa,
So they came and started talking to him, to Jesus, about the things that were to happen.
na ikaja wakaanza kuzungumzia Yesu mambo yatakayotendeka.
The two of them stood for the old covenant.
Wale wawili walisimamia agano la kale.
Praise be to the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Majeshi, majeshi.
Jeshi la Bwana.
So Jesus is coming to bring a bridge now by dying on the cross.
Yesu anakuja kuleta daraja kwa katika msalaba,
So they have come to represent the Old Testament on the mountain before God.
na akasimamia agano la kale katika mlima mbele za Mungu.
And during that cloud, there was a sound that came from there.
Na pale katika wingu kuna sauti ilikuja,
And a voice was heard that this is my beloved Son.
na sauti ikasikika, huyu ni mwanangu nimpendaye, msikieni, msikieni, msikieni.
Hear him. Hear him. Hear him. In other words, Jesus is still speaking to us today.
Kwa maneno mengine, Yesu hata leo ananena kwetu.
He is a great apostle who is still speaking to you and to me today.
Ni mtume mkuu anayenena kwako na kwangu leo,
And telling us about the kingdom and how things are going to move.
na kutuambia kuhusu ufalme na mambo yatakavyokuwa.
If you also check in the book of Hebrews chapter 3 verse 1.
Ukiangalia katika kitabu cha Waibrania mlango wa kwanza,
Hebrews chapter 3 verse 1.
Waibrania 3 mstari wa kwanza,
The Bible says, wherefore, holy brethren, partakers of the heavenly calling, consider the apostle and high priest of our profession, Jesus Christ.
nitasoma. Kwa hiyo ndugu watakatifu, wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu.
Consider the apostle and the high priest of our profession, Jesus Christ.
Mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu.
In other words, when you say apostle, Jesus Christ was the first apostle.
Kwa maneno mengine, unaposema mtume, Yesu ni kati ya mtume.
Paul didn't Apollos to be an apostle, but Jesus was an apostle.
Paulo anaweza kuwa ni mtume, lakini Yesu alikuwa mtume mkuu.
So when he distributes the ministry of apostle to men, he was doing that so that the person given that ministry can accomplish that which Jesus had already started.
Kwa hivyo wakati aliweka kipawa cha mitume ndani ya watu, alitaka ile kipawa cha utume iendelee ndani yetu.
Kwa hivyo, it's not a new thing that has come to the church.
Kwa hivyo sio jambo geni limekuja kwetu,
It's something that was already there.
ni kitu ambacho kilikuwepo.
We can see Jesus was an apostle.
Tunaona Yesu alikuwa mtume.
If you also check in the book of Ephesians chapter 2 verse 20.
Tukiangalia pia katika kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 20,
Ephesians chapter 2 verse 20.
Waefeso 2 mstari wa 20,
I want you to open your Bibles.
nataka ufungue Biblia yako.
You may be reading things that are not in your book.
Tunaweza kuwa tunasoma vitu havipo katika
Ephesians chapter 2 verse 20.
Waefeso 2 mstari wa 20.
That we don't finish and then you come out from here and start saying, Pastor today was speaking things that I've not seen.
Ndio tukitoka hapa usianze kusema kwamba mchungaji alinena mambo hayakuwepo.
I want you to know that they are in your book, in your Bible.
Fungua kwa sababu ipo katika Biblia.
Ephesians chapter 2 verse 20.
Waefeso 2 mstari wa 20. Nitasoma. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Na
Soma tena na mamlaka.
mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
We are built upon the foundation of the apostles and the prophets.
Tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
In other words, the church is established on the foundations of the apostles and the prophets.
Kwa maneno mengine, kanisa Ya msingi wa mitume na manabii,
upon which Jesus Christ is the chief cornerstone.
ambaye Yesu ndiwe jiwe kuu.
So when you hear these two ministries, know that Jesus was an apostle, he was a prophet, and he was also a teacher of the word of God.
Unaposikia haya maneno mawili, mtume na manabii, ujue Yesu alikuwa mtume na nabii.
No wonder when Jesus, before he left, he said there is no other foundation that can be laid except that which has been done.
Ndiyo maana Yesu alisema kabla ya kwenda ya kwamba hakuna msingi mwingine unaoweza kuwekwa isipokuwa aliyoweka.
In other words, there is no other person who can build on any other foundation unless that which Jesus had already built.
Maana yake ni kwamba hakuna msingi mwingine ambao unaweza kuwekwa isipokuwa ule Yesu aliyoweka.
And this is the foundation of the apostles and the prophets.
Na huu ni msingi wa mitume na manabii.
Praise be to the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
And Jesus Christ becomes the chief cornerstone.
Na Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni.
In other words, if this chief cornerstone is removed, the whole structure starts falling.
Ni maana yake ni kwamba huyu jiwe kuu la pembeni likiondolewa, kanisa linaanguka.
If the church does not have the prophets, then the ministry cannot move on.
Kama kanisa halina manabii, ni maana yake kipawa cha unabii hakiwezi kuendelea.
The church will not continue.
Kanisa halitaendelea, litakuwa inakosa kitu.
It will be lacking something. If the church does not have the apostolic ministry, it will not be found.
Ni maana yake ni kwamba kama hakuna huduma ya kinabii, kanisa halitaendelea.
It's just like this building now. It's like this building.
Ni mfano kama hii nyumba,
If you remove the main two pillars,
ukiondoa nguzo mbili kuu,
we say this is the apostle pillar.
hii tunasema hii ndio nguzo la mitume,
And the other one there is the prophet pillar.
na nyingine pale ni ya nabii,
And remove them.
na uondoe,
Do you think that building will stand?
unafikiria hiyo nyumba itasimama?
Hey, speak.
Halo, ongea.
Haiwezi. Praise be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
In other words, what makes a structure stand is the pillars.
Kwa maneno mengine, kinachofanya nyumba isimame ni nguzo,
And these strong pillars are the fivefold ministry.
na hizi nguzo ni zile vipawa vitano.
That's why we should do the much we can to make sure that these fivefold ministries are in the church.
Ndio maana tunahitaji kutia bidii ili ndiposa hizi vipawa vitano viwe kanisani.
If you check the book of John chapter 10,
Tukiangalia katika kitabu cha Yohana 10,
the book of John chapter 10,
Yohana 10,
the book of John chapter 10 verse 14 to 15.
Yohana 10 mstari wa 15 hadi 14 hadi 15. Nitasoma kwa jina la Yesu. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo.
Amen. So you can see Jesus here is saying that I am a good shepherd.
Mimi ndimi mchungaji mwema,
And I know my sheep,
na ninajua kondoo wangu,
and they are mine.
na ni wangu,
As even the Father knows me,
na kama vile Baba anavyonijua,
even so I know my Father.
na hivyo mimi namjua babangu,
And I lay down my life for my sheep.
na nimeuweka uhai wangu kwa sababu ya kondoo wangu.
In other words, Jesus came to give his life for us.
Kwa maneno mengine, Yesu alikuja kutoa uhai wake kwa sababu yetu.
A good shepherd is the one who lays his life for others.
Mchungaji mzuri ni yule hutoa maisha yake kwa watu.
If you see a pastor who does not care about the sheep, he's not a pastor.
Mchungaji asiye angalia watu wake siye mchungaji.
If you see a pastor who is very happy, driving big cars, but his sheep are in poverty, they are in pains, he's not a pastor.
Ukiona mchungaji anaendesha magari makubwa lakini kondoo wake wako na maskini na taabu, huyo sio mchungaji mzuri.
A good shepherd is the one who knows his sheep.
Mchungaji mzuri ni yule anajua kondoo wake.
A good shepherd is the one Sheep are pained.
Ni wa mchungaji mzuri ni yule ambaye anaumia wakati kondoo analia.
A good shepherd is the one who cries when the sheep are crying.
Mchungaji mzuri ni yule analia wakati kondoo wanalia.
A good shepherd is the one who goes to his knees and intercedes that God may intervene for the sheep.
Mchungaji mzuri ni yule huenda kwa magoti kuomba kwa sababu ya kondoo wale.
But if you see a shepherd who is eating and making merry, but the sheep are just agonizing in pain, they are living in debt, he's not a shepherd.
Lakini ukiona mchungaji ambaye anakula na kufurahia bila kujali kondoo wake,
We can see Jesus. We can see Jesus is an example of a good shepherd.
tunaona Yesu kama mchungaji mzuri.
In other words, he was a pastor.
Kwa njia nyingine alikuwa mchungaji.
He's a great pastor who ever lived.
Kuna ni mchungaji mkuu ambaye hajawahi kuonekana.
He's also a great evangelist who ever lived.
Ni mwinjilisti mkubwa hajawahi onekana tena.
In other words, there is no man who ever spoke like him.
Kwa hakuna mtu mwingine aliyekuwa kama yeye.
In other words, there is no time that you would have found Jesus sleeping. He was always going, taking the good news to the people.
Hakuna wakati ungempata Yesu akiwa amelala, bali alienda kupeleka habari njema kwa watu.
That's why in the book of Luke chapter 4 from verse 18, he says, the Spirit of God is upon me.
Ndiyo maana katika kitabu cha Luka 4:18 neno linasema ya kwamba Roho Mtakatifu yu juu yangu.
The Spirit of God is upon me.
Roho Mtakatifu yu juu yangu.
The Spirit of God is upon me.
Roho Mtakatifu yu juu yangu,
Because the Lord has anointed me to preach the gospel to the poor.
kwa sababu amenitia mafuta nipeleke habari njema kwa wale maskini.
He has sent me to heal the brokenhearted,
Amenituma niende nikaponye waliovunjika mioyo,
to preach deliverance to the captives,
kwenda kuwakomboa watu,
and recovering of sight to the blind.
ndiposa aweze kuwaleta katika utukufu,
To recovering of sight to the blind.
ndiposa aweze kuwaleta wale watakatifu katika ndiposa aweze kufanya vipofu waweze kuona,
To recover the sight of the blind.
aweze kuponya vipofu waone tena,
To make the blind to see again.
kufanya vipofu waone tena,
And to set at liberty them that are bruised by the enemy.
na kuwafungua waliofungwa na yule mwovu,
And to declare the acceptable year of the Lord.
na kutangaza mwaka uliokubalika wa Bwana.
In other words, this fivefold ministry is very important for the edification of the body of Christ.
Kwa maneno mengine, vipawa vitano hivi ni vizuri kwa kujenga mwili wa Kristo.
I want to tell you that the same Jesus Christ who walked here with the full fivefold ministry is in our midst tonight.
Na huyo Yesu aliyetembea siku zile yuko miongoni mwetu na vipawa vile vitano.
I hear the Spirit of God says that behold, today is the day to set the captives free.
Nasikia sauti ya Bwana inasema ya kwamba tazama, leo ni siku ya kuwafungua waliofungwa.
Are you there and you are heavy laden?
Amen.
Are you there and you are carrying heavy burdens?
Uko pale umebebebwa mizigo mizito.
The Spirit of God is here to set you free.
Roho wa Bwana yuko hapa kukufungua.
The Spirit of God is here to set you free.
Roho Mtakatifu wa Bwana yuko hapa akuweke huru.
Are you broken-hearted because of the things that you have gone through?
Umevunjika moyo kwa sababu ya mambo uliyopitia.
Are you feeling that there is no one who cares anymore about you?
Unajihisi ya kwamba hakuna mtu ambaye anakuwaza ama anakufikiria.
Have you talked to many people, your friends, your relatives, and nothing seems to come to your help?
Na umeongea na watu wengi ambao ni mandugu, lakini hakuna aliyekusaidia.
I want to tell you that Jesus cares for you.
Nataka kukuambia ya kwamba Yesu anakupenda.
Others may forsake you.
Wengine wanaweza kukuacha,
Others may not mind about you.
wengine wanaweza kosa kukuwaza,
Others may feel you are a bother to them.
wengine wanaweza kuhisi wewe ni mzigo kwao,
Others may feel you are always a burden borrowing finances from them.
wengine watawaza ya kwamba wewe ni mtu tu wa kukopa kopa.
But we have him who is the King of He is Jesus.
Yeye ni Yesu.
He says, I'll never leave you nor forsake you.
Anasema sitakuacha ama kukutupa.
He came to set your life free.
Alikuja kukufungua wewe.
He is here to heal your broken heart.
Amekuja kuponya moyo uliovunjika.
He is here to give you sight.
Amekuja kukupa kuuone tena.
He is here to liberate your life again.
Amekuja kukuweka huru.
He is here to liberate your life again.
Amekuja kufanya maisha yako yawe huru
All you are burdened by sicknesses and pains.
na kuondoa kila maumivu na magonjwa.
He is here to make sure you are free.
Na kwa hapa kuhakikisha uko huru.
Praise be to the Lord.
Bwana Yesu apewe sifa.
You know, instead of having one person in the ministry,
Kwa unajua kuliko kuwa na mtu mmoja katika huduma
or to continue with the ministry that Jesus left,
aendelee na ile huduma Yesu aliwacha.
Jesus decided to distribute the fivefold ministries to men.
Yesu akaamua kuweka vipawa vile vitano kwa watu.
I tend to think he gave 20%, he distributed to the apostles.
Akachukua ile theluthi 20 akaweka kwa watu.
20% he gave to the evangelists.
Theluthi 20 akapeana kwa wainjilisti.
20% he gave to the prophets.
Theluthi 20 akapeana kwa wale manabii.
20% he gave to the teachers.
Theluthi 20 akapeana kwa walimu.
And 20% he gave to the pastors.
Na theluthi 20 akapeana kwa wachungaji.
We have no option tonight
Siku ya leo hatuna budi
but to work with each other.
lakini kufanya na kila mmoja.
Many times we have thought we can do without one another.
Wakati mwingi tunawaza tunaweza fanya bila mwingine,
But I want to tell you, you can't do without the other person.
lakini nataka kukuambia huwezi kufanya bila huyo mwingine.
You may think if you have one eye, you can do better.
Unaweza fikiria ukiwa na jicho moja utafanya vizuri,
Or with one hand, you can do better.
ama ukiwa na mkono mmoja utafanya vizuri,
But I want to tell you that two are better than one, because when one falls, the other one can raise him up.
lakini nataka kukuambia wawili ni wazuri kuliko mmoja, kwa sababu mmoja akianguka atainuliwa na mwingine.
Tell your neighbor, I need you.
Mwambie aliye karibu na wewe na kuhitaji.
You know, if you read the book of Ephesians chapter 4, verse 13, I'm finishing now.
Ninaenda kumaliza tunaposoma katika kitabu cha Waefeso,
Ephesians chapter 4, verse 1.
Waefeso ile mstari wa kwanza,
Verse 13. Ephesians chapter 4, verse 13.
mstari wa 13. Waefeso 4:13 nitasoma. Hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana Mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Jesus wants us to come to his fullness.
Yesu anataka tufikie ukamilisho wake.
He wants us to know him.
Anataka tumjue.
He wants us to know him in different dimensions.
Anataka tumjue kwa njia nyingi.
There is how you know Jesus.
Kuna namna unavyomjua Yesu.
Especially if you have sat under a prophet.
Sana sana wakati
Probably you know Jesus is just a prophesying man.
pengine unamjua Yesu kama nabii.
You only know God who is full of wrath.
Unajua tu ya kwamba Yesu, Mungu amejawa na ile ghadhabu
That if you don't repent, you'll destroy the whole world.
ya kwamba usipotubu utaenda kuadhibiwa.
When you go to the market outside there,
Na ndio sababu ukienda kule nje
you find the small magazines that are sold in the market areas.
unapata zile vijitabu vidogo vinavyouzwa kule.
If it's written by a prophet,
Kama imeandikwa na nabii,
you always see the first title is a threatening title.
utaona ujumbe wa kwanza pale kichwa ni cha kukutishia.
You see something written, if you Kenya, you don't repent, you all perish.
Unaona imeandikwa kama Kenya hamtatubu mtaangamia.
There is a great hunger that is coming upon the country because of the sins of people in Kenya.
Kuna njaa kubwa ambayo imekuja juu ya watu kwa sababu ya dhambi za watu.
But the prophet will not tell you that there is forgiveness of sin.
Lakini nabii hatakuambia ya kwamba kuna msamaha wa dhambi.
But when it's a pastor who is speaking to you,
Lakini kama ni mchungaji anaongea na wewe,
he always tell you that there is an option.
Atakwambia kuna jawabu.
But if you come to Jesus, He's always faithful.
Lakini ukija kwa Yesu, yeye ni mwaminifu.
He will always forgive you.
Kila wakati anawasamehe.
His hands are wide open.
Mikono yake ameiweka wazi.
He says, come to me, all you who are heavy laden,
Na amesema, njooni kwangu mliyebeba mizigo mizito, na nitawapumzisha.
and I'll give you rest. And I'll give you rest.
Nitawapumzisha.
Learn from me,
Na kimbieni kwangu,
for I am lowly in heart,
kwa sababu ninawahitaji,
and you have peace in your lives.
na mtakuwa na amani katika maisha yenu,
For I am lowly in heart,
kwa sababu niko upweke katika moyo, kwa sababu ni mpole wa moyo,
and I'll give you rest.
na nitawapa mapumziko.
So a pastor will always show you a positive thinking of who God is.
Mchungaji atakuonyesha vile Mungu alivyo mwema.
So we need to come to the fullness of the stature of Christ.
Tunahitaji kufikia ukamilifu wa Yesu Kristo.
And that is all what Jesus brought the fivefold ministry here to the world to do.
Na ndio sababu Yesu akaleta vipawa vitano hapa duniani,
That we may all come to the unity of faith
ndiposa tuwe katika umoja ndani yake
and to the knowledge of the Son of God
na kumfahamu Yesu Kristo
and to a perfect man.
na kuwa watu bora.
You know, people think that you can't be perfect. You can be.
Na watu wanafikiri hauwezi kuwa bora, unaweza.
Tell your neighbor you can be perfect.
Unaweza kuwa mwema, mwambie unaweza kuwa mzuri, unaweza kuwa bora.
Tell your neighbor you can be perfect. Tell your neighbor you can be perfect.
Mwambie mwenzako unaweza kuwa bora.
You know, we always meet with people and they'll tell you, oh, you know, now nobody is perfect.
Nakutana na watu wananiambia kwamba hakuna mzuri,
But Jesus in us is perfect.
lakini Yesu ndani yetu ni mzuri.
When he comes in us, he perfects us.
Na wakati anakuja ndani yetu anakuwa vizuri.
When he gets in us as Lord and Savior, he perfects us.
Akiingia ndani yetu kama Mwokozi na Mkombozi, tunakuwa bora.
He brings us to the measure of the stature of the fullness of God,
Anatupeleka katika ukamilifu wa Mungu mwenyewe.
so that we may no longer be children
Ndiposa tusiwe watoto tena
who are tossed by every wind of doctrine.
ambao wanapelekwa huku na kule na kila imani.
This evening, I want you to look at your life.
Jioni ya leo nataka uangalie maisha yako.
I know Jesus is a good shepherd.
Unajua ya kwamba Yesu ni mchungaji mwema.
I want you to just look at your life today.
Nataka uangalie maisha yako jioni ya leo.
Are you brokenhearted?
Umevunjika moyo,
Are you passing through a lot of problems?
unapitia mambo mazito,
Are you passing through a lot of pains?
unapitia maumivu mengi,
Is your life having a lot of pains?
maisha yako yako na maumivu mengi,
Is your marriage not working well?
ndoa yako inaweza kuwa haifanyi vizuri, imejaa matatizo.
Is your school life having problems? Are you looking for something to do and you are not able to get it?
Unatafuta jambo la kufanya lakini haujapata.
Are you trying to look for people to understand you and they are not understanding you?
Unajaribu kutafuta watu wakuelewe lakini hawajakuelewa.
Tonight I want to tell you Jesus is a friend
Usiku wa leo nataka kuambia Yesu ni rafiki
who sticks closer than a brother.
ambaye yuko karibu na wewe kuliko ndugu.
You can always tell him your problems.
Unaweza kumwelezea matatizo yako, unaweza kimbia kwake na umwambie uchungu wako, na umwambie unayopitia.
You can always run to him and tell him your pains and tell him all what you're going through. He's very faithful.
Yeye ni mwaminifu.
Other people may forsake you, but he says, I will never forsake you.
Wengine wanaweza kukuacha, lakini anasema sitakuacha na sitakutupa, sitakutupa na sitakuacha.
I will never leave you. I will never forsake you. I will never leave you. I see somebody here who's feeling I've been forsaken by my people.
Naona mtu hapa ambaye anajisikia ametupwa na watu wake.
I'm seeing somebody here who's feeling it's like my parents no longer understand me.
Naona mtu hapa, naona wazazi wake hawamuelewi.
I see somebody here who's feeling the brothers can no longer understand you.
Naona mtu hapa ambao anajisikia ndugu zake hawamuelewi.
People in the place of work can never understand you.
Watu katika mahali pa kazi hamuelewi.
But I see one who understands you more than your parents.
Lakini naona mmoja anayekuelewa kuliko baba.
I can see one who understands you more than your brother.
Naona mmoja anayekuelewa kuliko ndugu.
I can see one who understands you more than your brothers and your friends.
Naona mmoja anayekuelewa kuliko ndugu na dada.
His name is Jesus.
Jina lake ni Yesu.
He is here tonight.
Yuko hapa jioni ya leo.
He is here tonight.
Yuko hapa jioni ya leo.
He has come to seek that which was lost.
Amekuja kutafuta kilichopotea.
He is come to seek that which was lost.
Amekuja kutafuta kilichopotea.
Are you feeling forsaken?
Unajisikia umeachwa.
Are you feeling lost?
Umejisikia umepotea
Amidst many people,
katikati ya watu wengi.
you feel like no one understands you.
Unajisikia hakuna anakuelewa.
You feel like even pastors are not able to understand you.
Unajisikia hata wachungaji hawakuelewi.
You feel like even your own friends cannot understand what you're going through.
Unajisikia hata marafiki wako hawakuelewi unachopitia.
I want to tell you, Jesus is here.
Nataka kuambia Yesu yuko hapa.
The well is still boiling.
Kisima kinachemka.
He's saying, come to me.
Anasema kuja kwangu.
Come to me.
Kuja kwangu.
All you that are heavy laden.
Enyi nyote mliobeba mizigo mizito, nyie mnayejisikia mmetupwa,
All you that are feeling forsaken. All you that are feeling no one cares anymore.
mnayejisikia hakuna mtu anayewajali,
All you who are feeling lonely in your heart.
mnayesikia upweke ndani ya mioyo,
All you who are feeling nobody understands you.
nyote mnaosikia hakuna anayewaelewa, kuja kwa Yesu.
Come to Jesus. Come to Jesus.
Kuja kwa Yesu.
He will give you peace.
Atakupa amani, atakupa furaha, atakupa pumziko.
He will give you joy. He will give you rest. He has created you.
Amekuumba, anakujua, anajua uchungu wako.
He knows you. He knows your pain. This evening, this evening, as I speak to you, if you feel that you want Jesus to touch your life,
Usiku wa leo, usiku wa leo ninapoongea na wewe, kama unajihisi unataka Yesu aguse maisha yako,
if you want Jesus to touch your life,
unataka Yesu aguse maisha yako, kuja mbele,
come in front so that Jesus can touch your life.
ndipo sasa Yesu aguse maisha yako.
Sharabobokotorikataraba. He said he's a good shepherd.
Amesema yeye ni mchungaji mwema, ni mchungaji mwema, ni mchungaji mwema, ni mchungaji mwema.
He's a good shepherd. He's a good shepherd. He's a good shepherd. We have seen a good shepherd knows his sheep.
Tumeona mchungaji mwema anajua kondoo wake.
A good shepherd knows his sheep.
Mchungaji mwema anajua kondoo wake.
He knows when they are paining.
Anajua wanapoumia.
He knows when they are agonizing.
Anajua wanapopitia hali ngumu.
He even knows what is hurting them.
Anajua chochote kinachowaumiza.
He knows when they do not sleep.
Anajua wakati hawajalala.
He knows their needs.
Anawajua kwa majina yao.
Jesus is a good shepherd.
Yesu ni mchungaji mwema.
He is here tonight.
Ako hapa jioni ya leo.
He says, are you heavy laden?
Anauliza, je, umebeba mzigo mzito?
Come to me.
Kuja kwangu.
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 I'll give you rest.
Nitakupumzisha.
I'll give you rest.
Nitakupumzisha.
I'll give you rest. It's only Jesus who says you come to him.
Nitakupumzisha. Ni Yesu tu anasema kuja kwangu.
I've never seen anybody else giving us rest.
Sijaona mwingine anasema anapumzisha.
I've never seen a prophet giving people rest.
Sijaona mwingine manabii wanapumzisha.
I have never seen anyone, even a friend, giving rest.
Sijaona wengine hata rafiki wanapeana pumziko.
It's only Jesus who gives rest.
Ni Yesu tu anayepeana pumziko.
Tonight I hear him say,
Usiku wa leo nasikia anasema,
come to me,
kujeni kwangu, njooni kwangu nyinyi nyote naye umia
come unto me, all you that are laboring and are heavy laden,
na mliobeba mizigo mizito, na nitawapumzisha.
and I'll give you rest. And I'll give you rest.
Na nitawapumzisha.
Take my yoke
Chukua nira yangu
upon you
juu yenu na mkimbilie kwangu,
and learn of me, for I am meek and lowly in heart,
kwa sababu mimi ni mpole kwa moyo,
and you shall find rest unto your souls.
na utapata amani nafsini mwenu.
Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. He says, my yoke is easy and my burden is light.
Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Ni mzigo wa Yesu tu ambao ni mwepesi.
Ni amen.
Mizigo mingine yote mizito kweli.
Yes.
But Jesus is light. His yoke is light.
Yesu mzigo wake ni mwepesi, nira yake ni mwepesi.
Tonight he knows what you're going through.
Usiku wa leo anajua unayoyapitia.
He knows your pain.
Anajua uchungu wako.
I want you to raise your hands to him and tell him, Jesus.
Nataka uinue mikono yako kwake umwambie Yesu.
I want you to raise your hands up and tell him, Jesus, today I've chosen to come to you.
Inua mikono yake kwake na umwambie Yesu. Ameamua leo kuja kwako.
Today I have chosen to come to you.
Leo nimeamua kuja kwako.
Tonight I've chosen to come to you, Jesus.
Leo nimeamua kuja kwako Yesu.
I have gone to men, they have forsaken me.
Nimeenda kwa watu wameniacha.
I have gone to relatives, they have forsaken me.
Nimeenda kwa watu wameniacha.
But I know you have said you will never forsake me.
Lakini najua umesema hutanitupa.
You will never leave me.
Hautaniacha.
You will never leave me.
Hautanitupa kamwe.
I want you to just open your mouth and tell him, Jesus, remember me tonight.
Nataka ufungue kinywa chako mwambie Yesu nikumbuke.
Tell him, Jesus, here I am.
Mwambie Yesu niko hapa.
Tell him, Jesus, come for my help tonight.
Mwambie Yesu kuja unisaidie.
Tell him, Jesus, wipe away my tears tonight.
Mwambie Yesu nipanguze machozi.
Tell him, Jesus, remove my burdens to me from me tonight.
Mwambie Yesu niondolee mizigo yangu.
Tell him, Jesus, remove sicknesses from me.
Mwambie Yesu niondolee magonjwa kwangu.
Tell him, Jesus, I come to you.
Mwambie Yesu naja kwako.
I'm tired of going to men.
Nimechoka kwenda kwa watu.
I'm tired of running to my relatives.
Nimechoka kwenda kwa watu wangu.
I'm tired of running to Safaricom for help.
Nimechoka kukimbilia Safaricom kwa usaidizi.
I'm tired of running to my own parents to help me.
Nimechoka kukimbilia wazazi wangu wanisaidie.
Tonight, I choose to come to you.
Usiku wa leo nimechagua kuja kwako.
That you may help me, Jesus.
Ndiposa unisaidie Yesu.
Help me, Jesus.
Nisaidie Yesu.
Tell him, help me, Jesus.
Nisaidie Yesu.
We have one man whose name was Bartimaeus.
Kuna mtu mmoja aliyeitwa Bartimayo.
The men who were around him said, shut up, you are making noise.
Watu waliokuwa karibu na yeye wakamwambia nyamaza.
The old people who were around him told him, shut up, you have been begging for money for many years.
Na akamwambia nyamaza, umeomba pesa miaka mingi.
You should remain here in your professional poverty.
Endelea kukaa hapa katika maduka yako.
You should remain here along the road begging money.
Bakia hapa barabarani uombe pesa.
But the Bible says Jesus, he heard this man calling unto him.
Na neno linasema Yesu akasikia huyu mtu akipasa Bartimayo akaamua kuitana.
Bartimaeus decided to call. He said, no, I will not be shut down by people.
Akasema leo sitanyamazishwa na watu.
He said, tonight it's my day to be remembered.
Akasema usiku wa leo ni wangu kukumbukwa.
I can see somebody being remembered by Jesus tonight.
Naona mtu anakumbukwa na Yesu jioni ya leo.
I can see somebody being remembered tonight.
Naona mtu anakumbukwa usiku wa leo.
I can just see Jesus holding his words wide open and saying, come to me, I have remembered you.
Naona Yesu ameweka mikono wazi anasema njoo kwangu.
Jesus is here tonight.
Yesu yuko hapa usiku wa leo.
Bartimaeus said, Jesus!
Bartimayo akasema Yesu.
He kept calling again, Jesus!
Akaendelea kuitana Yesu.
He said again, Jesus!
Akaendelea kusema tena Yesu,
Have mercy upon me. The Bible says the crowd that was surrounding him stood still.
nihurumie. Neno linasema makutano wakasimama.
And Jesus said, come.
Na Yesu akasema kuja.
And asked him, what do I do for you?
Na akauliza nikufanyie nini?
He asked Bartimaeus, what can I do for you?
Akauliza Bartimayo nikufanyie nini?
I hear the same voice from the Lord Jesus asking you, what can I do for you tonight?
Nasikia sauti hiyo kutoka kwa Yesu inauliza nikufanyie nini?
I can hear the Holy Spirit asking, what do I do for you?
Nasikia Yesu anauliza nikufanyie nini?
Bartimaeus, he knew I have no money.
Bartimayo alikuwa anajua hana pesa.
He knew, oh, I need money.
Alikuwa anajua anahitaji pesa.
Probably he also never had a home.
Hata pengine hakuwa na nyumba.
Probably he also never had people to stay with him.
Pengine hakuwa na watu wa kukaa naye.
That's why he did not have anybody near him when he was begging.
Ndio sababu hakuwa na mtu mwingine karibu na yeye alipokuwa anaomba.
But the Bible says he threw his begging coat and ran to Jesus.
Neno linasema akatupa kitanda chake.
And Jesus asked him,
Na Yesu akamuuliza, nikufanyie nini?
what can I do for you? Bartimaeus said, I want to see.
Bartimayo akasema, nataka kuona.
I want to see.
Nataka kuona.
I don't know what is your prayer tonight.
Sijui ombi lako ni gani usiku wa leo, lakini nasikia Yesu anauliza nifanyie nini?
But I hear Jesus asking you, what can I do for you? What can I do for you?
Nikufanyie nini?
It's true you've come, but what can I do for you?
Ndio umekuja, lakini nikufanyie nini?
Tonight, open your voice and tell him, Jesus, I want sight. If you want finances, tell him, Jesus, I need business.
Leo fungua sauti yako umwambie, mwambie Yesu,
If you want something The house tonight. Jesus is in the house tonight.
Yesu yuko katika nyumba leo.
Jesus is in the house tonight.
Yesu yuko katika nyumba usiku wa leo.
Watenda kazi nafikiri mumerogwa leo.
Watenda kazi.
Watenda kazi wamerogwa leo kwa sababu watu Roho Mtakatifu uko kwa nyumba lakini umekaa tu. Yama katara baba. Yesu yuko kwa nyumba leo. Imo kotoro baba shama baba. Yakatara baba baba. Naomba mama mmoja achukue mtoto huyu. Iko baba shama mama. Yakatara baba baba. Imo baba baba baba. Naomba Pastor Peter niletee huyu mtu. Iko baba. Imo baba baba baba. Naona moto wa Roho Mtakatifu unashuka kwenye maisha yake kwa njia ya ajabu sana. Naona moto wa Roho Mtakatifu. Ya baba baba katara ba. Ila katara baba baba. Raba baba baba baba. Rakatara baba baba baba. Iko baba baba shakatara ba. Rakatara baba baba baba. Isakata. Raba baba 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 baba. Rakatara baba baba baba. Iko baba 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 baba. Raba baba baba baba. Shakatara baba baba baba. Ima baba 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 baba. Naona moto wa Roho Mtakatifu unashuka kwenye maisha yao leo. Yakatara baba baba.
Yes, Lord.
Unabadilisha mume yako leo. Unabadilisha mtazamo wako leo. Raba baba kotorobo. Ima baba baba baba. Rakatara baba baba baba. Raba baba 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 baba. Yakatara baba baba. Ishara baba baba baba. Rakatara baba baba baba. Robo baba baba shakata. Yara baba baba baba. Rabo shakatara baba baba. Yakatara baba baba baba. Irakatara baba baba. Leo mizigo inaondoka, mizigo ya mateso, mizigo ya magonjwa, mizigo ya balaa, mizigo tuliyopewa kwa wazazi wetu leo inaporomoka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yakatara baba baba. Ila bosha baba baba. Rakatara baba baba. Iko baba baba baba. Raba baba baba baba. Yakatara baba baba baba. Shara baba baba baba. Shara baba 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 baba. Rabo baba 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 baba. Ira katara baba baba baba. Rabo shakatara baba baba baba. Iko baba baba baba. Kila mizigo yote inaporomoka leo. Mizigo ya dhambi, mizigo ya mateso, poromoka yote kwa damu ya mwana kondoo. Poromoka yote kwa damu ya mwana kondoo. Yakatara baba baba. Ira katara baba baba. Ya baba baba baba. Robo baba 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 baba.
Miaka mingi, memuonea miaka mingi, na walazimisha leo mashetani na wachawi na washirikina wote wa familia na ukoo na wapaswa wote. Leo nawatangazia ni mwisho wa kutesa binti huyu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kifo simtese tena kwa jina la Yesu. Amini, njoo, amka, mwachie. Shara bobo kotolikata baba. Hiko baba baba shaba baba baba. Yama baba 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 baba. Rakata rabo shiki mokotorobo. Ishara baba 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 baba. Inua mikono yako kwa Bwana sasa. Rabobo shakatara baba. Yama katara baba baba baba. Iko baba shakatara ba. Rakatara baba baba baba. Mwambie Bwana, kumbuka familia yangu leo. Kumbuka maisha yangu tena leo. Kumbuka maisha yangu tena leo. Kumbuka familia yangu tena leo Bwana. Nikumbuke leo. Nikumbuke kama vile ulikumbuka Bartimaeus. Nikumbuke. Shama baba baba baba. Rakatara bo. Iko baba baba shakata. Yakatara baba baba baba. Rabo baba shakata. Rakatara baba baba. Ya baba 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 baba. Rika baba baba. Rabo baba baba shakatara baba baba. Rakatara baba baba. Ishara baba baba baba. Naachia uponyaji kupitia wewe leo. Natuma uponyaji kwa dada yako Winnie leo kupitia maisha yako. Natuma uponyaji leo. Nafufua maisha yake. Nafufua maisha ya Winnie. Nafufua maisha ya mama yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natamka mahali popote wameshikiliwa. Njoo! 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 Nayeyusha kila vifungo vyote vya uchawi vilivyowekwa kwenye maisha yao, kwenye miili yao, na viteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Na leo naponya miili yao, na ifufua. Rakatara baba baba. I send the resurrection power of Jesus Christ to raise them up from their sick beds now. In the name of Jesus, I raise them up now. I raise them up now. I raise them up now. I raise you up now. I raise the mama up now. In the name of Jesus. Mashetani ambao wamemzuilia na wapiga wote katika jina la Yesu. Kuanzia sasa nasimama kinyume na wote wanaopigana na wewe, waliosimama mbele yako miaka mingi, wamekufuatilia kila mahali, wamekufuatilia kwa watoto, wamekufuatilia kwa familia, wamekufuatilia kwa ndoa, wamekufuatilia kwa fedha, wamekufuatilia kwa kazi. Kwa moto wa Roho Mtakatifu leo na wakusanya kwenye ulimwengu wa roho, washirikina na wachawi wote, waganga wafuga majini wote, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo, na wapasua wote na wakausha katika jina la Yesu. Kila giza iliyosimama mbele yako leo naiondoa kwa damu ya Yesu. Naondoa kila giza la kishetani iliyokaa mbele yako, kila giza ambalo limechanganya maisha yako naliondoa leo. Every spirit of confusion, I remove it now. I command it to lose her mind, lose her spirit now, lose her spirit now. Every spirit of discouragement, every spirit of confusion, I command you, lose her life now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I release healing upon her. I release healing upon her. In the name of Jesus. Shakatara baba baba. Ishara bobo shakatara baba baba. Inua mikono yako sasa. Taka niombe kwa jina la Yesu. Shakatara bobo shaikanama. Hiko bobo shakatara baba baba. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo.
Mimi nakushukuru Baba, maana ulisikia wewe. Na usiku wa leo nakuomba katika jina la Yesu, gusa maisha ya baba huyu, gusa maisha ya binti huyu, badilisha maisha yake leo, badilisha maisha yake leo. Yabakatara baba iko bobobo shiki makayaraba rababakatarabo shiki mokotorobo yakatarabababa. Badilisha maisha ya baba huyu, badilisha maisha ya binti huyu. Yakatarabababa iko bobobo shiki makayaraba yarakatara baba imobobo iko bobobo shiki makatara baba yarabobo shakataraba. I command every burden be broken now. I command every burden be broken. Every yoke of bondage now be broken in the name of Jesus. Every yoke of bondage, irakatarababa, yakatarababa, every suffering bondages be broken now. Be broken in the name of Jesus. Be broken by the fire of the Holy Ghost. Every burden now be broken, be broken, be broken. Every burden, every burden, every burden be broken, be broken, be broken, be broken. Every burden now be broken. Mashetani wote, majini wa aina ya joka, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, memtesa miaka mingi huyu, memtesa miaka mingi huyu, memtesa miaka mingi huyu. Leo ni mwisho. Yesu ameshuka kama radi. Yesu aliyemuumba huyu ameshuka kama radi, na wachinja wote, kati ya mbali wote kwa jina la Yesu. Na pasua, na pasua vipande vipande kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, leo natuma moto kwenye mashimo yote. Natuma moto kwenye mashimo yote. Natuma moto kwenye mashimo ya kuzimu, kuzimu ya angani, kuzimu ya chini, kuzimu ya baharini. Na utuma moto, na utuma moto, na utuma moto leo. Moto utembee mpaka chini ya bahari, moto utembee yakatarabababa, moto wa Roho Mtakatifu. Naona moto utatembea mpaka chini ya bahari, mpaka chini ya bahari, mpaka chini ya mto, mahali popote umeshikiliwa leo. Naona moto wa Roho Mtakatifu, naona moto wa Roho Mtakatifu leo unatembea chini ya bahari, mahali popote umefungiliwa leo. Naona moto, naona moto, naona moto, moto wa Roho Mtakatifu. Moto huu hausasi, moto huu ni Mungu Yehova. Yakatarabababa, rababababa, isharabababa, rakatarabababa, ikobababa, shakatarabababa. Ni saa ya kutoka leo, ni saa ya kutoka, ni saa ya kutoka, ni saa ya kutoka. Gladys, njoo, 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 njoo. Gladys, njoo, Gladys, njoo, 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 njoo. Gladys, njoo, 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 njoo. Mwiteni huyo. Ya rabababa, rabakatara bababa, ishara bababa, rakatara bababa, iko baba, yakatara bababa. Nasikia Bwana anasema ni wakati wa kutoka.
Njoo, njoo, Gladys, njoo, Gladys, njoo kwa jina la Yesu, njoo, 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 njoo.
Wamekutumia miaka mingi
Wote waliokushikilia na wapiga wote na wapasua leo, natuma moto wa wote.
kutumia kama mchawi, zimekwisha, zimekwisha.
Gladys, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa damu mwana kondoo, njoo kwa jina la Yesu. Gladys, njoo, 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 njoo.
Takatara bababa, zimekwisha, zimekwisha, zimekwisha.
Napiga mashimo yote ya kuzimu, mashimo yote ya anga, kuzimu ya chini ya bahari, chini ya bahari, mahali popote, natuma moto, moto wa Bwana na utuma niara baba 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 baba, moto wa Roho Mtakatifu na utuma rakapashaka rusha kila kamba ambazo zimekufunga na kuita Gladys, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa damu mwana kondoo, njoo, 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 njoo na kuweka huru leo, na kuweka huru leo, na wapiga wote waliokushikilia.
Roho ya uchawi na ushirikina, roho ya uganga na ya pesa, toka! Roho ya uganga imetumika kuua watu wengi, toka! Ewe ni roho aliyeumba roho ni mmoja anaitwa Yesu.
Gladys njoo, Gladys njoo, njoo kwa jina la Yesu, njoo, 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 njoo.
Wewe roho ya uchawi, wewe roho ya uganga, leo ni mwisho, leo ni mwisho.
Nashindana nao wote ambao wamekushikilia, na wapasua, na wafyeka, na wateketeza leo. Na kuita Gladys njoo, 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 njoo.
Aliyekuumba na uwezo, na leo nakutangazia ewe roho ya kifo, kifo, kufa na usimtese huyu tena.
Njoo.
Roho ya uchawi na uganga, leo nakutangazia kifo.
Gladys, njoo. Amka kwa damu ya mwana kondoo.
Leo nakurudisha Emily kwenye mwili wako. Emily, njoo kwenye mwili wako leo. Emily, njoo kwenye mwili wako leo. Siku za kukaa nje zimetosha. Emily, njoo, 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 njoo. Leo nakurudisha kwenye mwili wako. Emily, njoo. Emily, njoo, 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 njoo. Emily, njoo, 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 njoo. Emily, njoo, njoo, Yesu Kristo. Kuanzia sasa na kufunika kwa damu ya Yesu, hutatoka tena, hutawanga tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mtu sema amen. Shamama makatarabobo shaika iyarabobo shiki mokotorika yarabo iyarabobobobo rabobo shakatarabobobo makatarabobobo shaika ya mama mama mama. Sema kwa jina la Yesu. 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 Kuanzia sasa. Mimi ni mshindi. Mimi nimepona. Mimi nimebarikiwa. Mimi nimebarikiwa. Sema kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa. Mimi nimepona. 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 Mimi nimepona. Mimi ni mshindi kwa jina la Yesu. Sema lakini, lakini katika mambo haya yote tunashinda, tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Sema lakini, lakini katika mambo haya yote tunashinda. Sema mimi ni mshindi, mimi ni mshindi. Sema leo mimi ni mshindi, maana Yesu alishinda na mimi ni mshindi pamoja na yeye katika jina la Yesu. Kila mtu sema amen. Washindi waseme amen. Amen. Shika sadaka yako unapokaa chini, niombe tumtolee Bwana sadaka zetu kwa jina la Yesu. Shika sadaka zako ukiwa umekaa, kaa chini, nataka utoe sadaka yako nzuri. Tunataka tumtolee Bwana sadaka zetu na moyo wa kupenda kwa jina la Yesu. Shika sadaka yako na mkono wa kuume napoomba kwa jina la Yesu. Baba Mungu, asante kwa sadaka, nadhiri, fungu la kumi na matoleo ambayo tumeleta kwa nyumba yako. Na kuomba jioni ya leo ukambariki mtu huyo anapokutolea na moyo wa kupenda, na zitakasa sadaka hizi ziwe za ujenzi kwa ajili ya ufalme wako wa nyumba yako. Pokea sifa tunapokutolea na moyo wa kupenda kwa jina la Yesu. Kila mtu sema amen. Tumtolee Bwana sadaka zetu. Gladys, naomba uje utupe wimbo moja katika jina la Yesu. Kimbia kimbia kidogo. Makofi kwa Bwana Yesu.
Majeshi, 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 tusimame tuweze kumtukuza Mungu.
Majeshi ya Bwana. Majeshi ya Bwana.
Makofi kwa Yesu. Wapi makofi ya Yesu?
Yes.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi.
Yesu. Hiyo ni ya Yesu ama ni ya kansela wa hapa? Aliyekuumba umpigie makofi ya staili hiyo. Jamani, aliyeumba mbingu na nchi, kelele za shangwe kwake. Amen. Shika mkono wa mwenzako sasa. Mkono aliye karibu na wewe. Shika tu mkono wa mmoja, wengine hawana mtu wa kushikana na wao. Mkono aliye karibu na wewe. Mwambie wewe ni mshindi. Mwangalie hii. Hey, shika mkono wa mmoja tu, kama mko ni mmoja tu, mkiwa zaidi ya mmoja sawa. Haya, sema wewe. Mwambie mimi naona mshindi ndani yako. Mwambie wewe ni mshindi. Wewe ni mshindi. Maana uliyemwamini na uliyempokea kama Bwana na Mwokozi alishinda. Alishinda kifo, alishinda mauti, na sasa yu hai. Na wewe ni mshindi. Wiki hii yote, mwezi huu wote, mwaka huu wote, uwe mshindi. Ushindi wa Bwana Yesu uambatane na maisha yako na familia yako, na chochote utakachokifanya na mikono hii kifanikiwe kwa jina.